Mage. We Mage!
Abe. Abe dada.
Unajikuta nani humu ndani?
Kwani kuna nini dada?
Kwani kuna nini dada? Hebu niambie, imekuwaje mume wangu anakupa hela wewe?
Sikumwomba lakini
Ila
alikuta nimekaa akaniuliza shida nini, nikamwambia mama naumwa.
ewe, yani mume wangu atoke huko aje akupepesa wewe na haujamuomba, si ndio?
Alikuta tu nimekaa akaniuliza shida nini, nikamwambia mama naumwa.
Ikawaje? Kwa hiyo wewe umekuja hapa kumuelezea mume wangu matatizo yako, si ndio? Au unamtaka mume wangu? Sasa sikia nikwambie Mage, nakwambia tu kiungwana, sitaki uwe na mazoea na mume wangu, hata ule ukaribu, yaani hata kujisogeza sitaki Mage. Nitakuja kukuharibu hiyo sura yako Mage. Usicheze na mume wangu. Nimesemaje?
Sitaki mazoea na mume wangu.
Yaani nikija kukukuta nitakuchafua sura, umenielewa?
Haya, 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 kulikoni tena ndugu yangu?
Hebu niache kwanza, huyu mtoto ananichosha. Huyu msichana wa kazi ananipanda kichwani.
Kulikoni tena mikelele shoga yangu asubuhi yote hii?
Si huyu binti sijui kamlagai kitu gani mume wangu akampa hela.
Eh? Wewe. Wewe mbona usalimii kwenu hamna wakubwa?
Shikamoo dada.
Kaho dada mpaka nikuombe shikamoo mwenyewe. Haya, imekuwaje kwenda kumwomba mume mwenzio hela? Inakuwaje wewe msichana wa kazi? Yaani umepata wapi ujasiri wa kwenda kumwomba mwanaume mwenzio hela?
Sijamuomba.
Sijamuomba, kwa hiyo akakurupuka tu kakupa. Haya, hela iko wapi?
Hela iko wapi?
Iko wapi hela? Haya, leta.
Nimemtumia mama.
Kwa hiyo wewe huna hata aibu hivi, uko kwani hujafundwa wewe? Wewe Yesu utakuwa muombe dada yako. Haya, inakuwaje ukaenda kumwomba mwanaume wake? Ukiambiwa unatembea naye utakataa?
Ehe, ilitakiwa uniombe mimi na sio mume wangu. Kichwa kibovu.
Shoga yangu kwanza wewe huyu unamchekea. Yaani ningekuwa ndo mimi, yaani sura yote ishaiharibu. Waona lingechi kitako chako mundani au?
Kwani hiki kitako nini?
Labda ndo kinachomzuzua kwenda kuomba wanaume za watu hela.
Ni mwenyewe macho.
Shoga yangu nawe. Kione kwanza kilivyopaukiana na mikanga kutwa na mikanga tu.
Si nikifanyeje?
Wewe hujui kama wewe mume wa mtu au? Wewe ndani mkuja kuomba hela au umekuja kufanya kazi? Unafiki mkubwa, samani ya nini? Ungekuwa wewe unajua maana ya samani na ungekuwa unajua maana ya mume wa mtu usingesubutu kupokea hiyo hela bila kumwambia mkewe.
Mimi nishampa onyo, nimemwambia siku nikukute huko karibu na mume wangu nitakuvunja hiyo miguu yako, umenielewa?
Yaani huyu, yaani ingekuwa ndio mimi hii sura hii ishaichakaza.
Wangu wewe.
Hebu kanipe kitu kwa mimi nikae. Au hiyo tako ndio linakusumbua?
Nishike na kitako. Astata ya kumchamba huyu mtoto, maana ana adabu.
Haya, hebu nenda huko kaoge. Shoga yangu wewe umezidi. Wewe msichana tako huko. Uogopi?
Niogope kitu gani?
Uogope kitu gani shoga yangu wewe? Hivi mtu kabisa, mtu akija hapa mtu atasema msichana wa kazi. Wewe ndio unaonekana msichana wa kazi shoga yangu.
Nani? Mimi?
Wewe.
Ka. Unaangalia vibaya bwana. Shoga yangu. Kwanza ni fly. Kwanza ninakushukuru.
Haya, unashukuru kwa lipi?
Yaani kuongea kote kwenye simu mimi na wewe siku ile naona haitoshi, nikaamua nikuite hapa nyumbani ili nikwambie kinagaubaga.
We.
Hey, tulienda shoga yangu, tumefika kule mambo yakawa ni moto. Tuko hai hai, kila mtu yuko juu. Tumefika katikati nikaona utamu umenizidia, nikamuomba, nikamwambia naomba uvue zana.
Wewe Hajra. Yaani mkatoa kondomu?
Ndio. Utamu ulikuwa uoga gani?
Wewe mbona una uoga kiasi hiko? Wewe si mke wa mtu wewe.
Mpaka nikaenda kule, kwani nilikuwa sijui kama mke wa mtu.
Hajra, kuchepuka kote unakomchepukia huyu baba, unaona haitoshi na kondomu pia ukavua, kwa hiyo unataka umletee na mimba.
Alalalala. Yaani hilo sijawaza. Nilichokuwa nakiwaza pale ni utamu tu na kufikishwa.
Haya, mimba acha kule. Ukimwi uogopi wewe?
Mimi najiamini na muamini yule kwa sababu yeye kwanza kanambia ni katika wanawake Wote ambao umewahi kutembea, yani mimi ndo kiboko yake. Anasema yani mimi, anasimama na mimi kwamba wote ilikuwa hamna kitu, hamna lolote.
Yule wewe Ajra ndo kakwambia hivyo kale katoto.
Ndio, na ananielewa vibaya mno. Yani kasema kwangu hachomoki na hang'oki. Ameshakuwa na kimwanamke kimoja tu nacho anasema kichafu, kibovu. Si unajua tena, akanambia ina bana, ina tight. Basi anasema kwangu mimi anaona tofauti na amenata, ana enjoy,
Kwa hiyo kakwambia anakupenda
Ananipenda sana, kanielewa. Ina bana, ina tight. Yaani kwangu ndo amefika.
na wewe umemuelewa kabisa yule mtoto.
Kwa sababu kanifikisha. Kwanza nimerudi natafuta feni kupuliza upepo.
Ajra, una akili wewe?
Nini? Nini tena mama yangu? Lakini ndugu yangu siku ile narudi tu nyumbani, namkuta mume kafula huyo.
We.
Anaanza kuniuliza mzigo uko wapi?
Utamu ndo ulipoanzia.
We, na mimi sasa ndo kasema nimechoka hapo. Si unajua nimeshachoka, nishalizika.
Kama nakuona.
Yaani akili yote ina, yani ananiuliza maswali huku ninawaza shughuli ambayo nimetoka kufanya. Maswali yakawa ni mengi. Nikamdanganya hivi na hivi. Mwisho akanielewa. Lakini siku hiyo nakupigia simu. Mbona alininyatia? Yaani katikati kwenye mazungumzo kama ulivyoona pale nikata ghafla, aliniita. Alikuwa nyuma yangu. Sijui kama alisikia, ila angesikia angeuwasha moto.
Wewe. Wewe nawe makini shoga yangu, si ukaongeleje hata chooni?
Aha, sasa hivi nitakuwa naenda choo.
Hajasikia shoga yangu nikwambie.
Subiri kwanza. Maana mwenzio mimi nishanogewa. Yaani kuanzia sasa hivi. Kwanza sasa hivi nitakuwa siombi hela. Namuibia mume wangu. Naenda tena hata kwa wiki mara 3.
Ndio umefikia huko ndugu yangu.
Ndo huko utamu unanichanganya.
Sasa shoga yangu nisikilize nikwambie, yaani umemwona yule katika watu wangu wa maana wenye sekta ya kufikisha watu kama nyinyi ambao hamjawahi kuonja utamu, yule cha mtoto. Yaani wewe ukishamwibia hizo hela mumeo, yaani wewe nitafute nikutafutie mtu mwingine, yule achana naye, utakuja kuniambia mimi nina watu.
Shoga yangu, yaani yule nataka awe wa kwangu permanent. Kwanza hapa ninachokiwaza nataka nimtafutie nyumba, nyumba nzima. Nimpangishie, nimwekee kila kitu. Alafu mimi nakuwa naenda nampikia, namfulia, nampa vitu nini,
Ajra. Bwana Haja, shoga yangu sikiza nikwambie. Mimi nimefurahi kama huo utamu sijui nini umeupata. Shoga yangu mimi, kwanza niende nyumbani maana kuna vikazi kazi pale nimeviacha. Afu muda wangu ni mchache sana. Kwa hiyo mimi nikavimalizie malizie baadaye shoga yangu.
Sijaukwa. Eliza huyo. Eliza, basi subiri nikusindikize.
Bwana baadaye bwana.
Kwa unataka nikusindikize? Unanikataa? Ila usijali.
Halo. Hivi Jadu, naomba nikuulize kitu. Nilikupeleka kwa wewe mwanamke kwa ajili ya kufanya kazi au nilikupeleka ili mkafanye mapenzi ya kupendana? Unacheka. Yaani mimi niko serious, wewe unacheka. Yaani kiasi kwamba hujali ninachokiongea.
Sasa unaona wapi fisi anakabidhiwa bucha? Yaani kabisa ananikabidhi bucha ati nikulindie.
Kumbuka Jadu, kumbuka mimi nilikutafuta mpenzi wangu kwa ajili ya kazi. Kumbuka ni hela, kumbuka.
Sasa unasikia Eliza? Mimi sasa hivi nishabadilisha ukurasa. Umeona? Alafu isitoshe vitu ninavyopata kule Kwako wewe hamna, yani ufikie hata nusu yake yani.
Sawa, lakini kumbuka ilikuwa ni kazi ambayo utakuwa ukafanye alafu mmalizane yaishe, msijuane tena. Sasa inakuwaje yani mnapendana si yani inakuwaje?
Sasa inabana. Inabana. Acha mimi nile vitambo mtoto mweupe eh?
Lakini Jadu, sikiliza nikwambie, hivi unajua unanikosea sana. Yaani haya, nimekupa kazi, umepata pesa, bado umeona haitoshi. Yaani mmefanya hii, mkaamua msitumie kabisa na zana, si ndio? Haijatosha, unaanza kumwadisia na madhaifu yangu. Jadu wewe, nilokufundisha mji mimi leo hii ndo unanifanyia hivyo.
Sikia Eliza. Mimi naona kama sasa hivi yani nisikupotezee time yako. Umeona? Ila sasa hivi mustakabali uliobakia ni kila mtu afanye jambo lake.
Naona umezamiria. Sasa nisikilize nikwambie, we mpumbavu usiyekuwa na fadhila wala shukrani. Wewe si unajua ni mtoto wa mjini? Mimi ndo Eliza. Yaani wewe nilokufundisha kuvaa, nikakufundisha kuoga na nikakuonyesha viwanja vyote vya starehe. Leo hii unajifanya sasa wewe uko chini, yani wewe uko juu yangu, mimi ndo nikufuate unavyotaka wewe. Nisikilize, nakwambiaje Jadu, lazima mtalipia.
Kama wewe nikabidhi kule mimi nifanye kazi na nilikataa, lakini ukanilazimisha. Sasa matokeo yake ni nini? Usilalamikie. Alafu usikia. Nakusikia.
Nakumbuka mumewe ana pesa. Pesa za mumewe zilizokubadilisha wewe tabia kwangu, na ndo hizo hizo zitakazo kufikia mpumbavu wewe. Nakwambia nitakuonesha.
Kwa hiyo umeanza vitisho uongo. Sawa, wewe mwambie mumewe, alafu muone sasa mimi nitafanyaje na mumewe. Kwa sababu mume mwenyewe hajui chochote. Hata wewe kumwambia hawezi kuamini. Kwa sababu si mjioneshi. Hiyo ni kula kwako.
Mage,
Bebasi.
kuna shida gani? Kwa sababu uliniambia mamako ameshapona. Shida ni nini?
Hamna kitu shamba.
Mama Shadia mke wangu eh? Ndio anasababisha hauna furaha, si ndio? Okay. Mage,
Yeah.
nimeshajua kwamba ni Mama Shadia. Ila Mage, mimi sikumwambia Mama Shadia kwamba nimekusaidia ili aje akutukane. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa hilo. Mimi nilimwambia Mama Shadia hivyo ili ajifunze kitu. Lengo langu ajifunze moyo wa utoaji, kwa sababu naamini kabla ya kuniambia mimi itakuwa ulimwambia yeye, ila hakukusaidia. Kwa lengo langu lilikuwa ni mke wangu ajifunze swala la utoaji, ila kwa bahati mbaya hajapita mule kwenye malengo yangu. Nisamee sana Mage.
Hapana bosi, haina haja ya kuniomba msamaha. Najua ulimwambia dada sio kwa lengo baya, ni kwa lengo zuri tu, ila yeye kachukulia vitu tofauti. Na hata hivyo una haki ya kumwambia chochote kinachotokea ndani, kwa sababu yule ni mke wako wewe. Kama kuna ugomvi wewe na dada, naomba unisamehe mimi, nisameheni sana, kwa sababu najua kutakuwa kuna utofauti ndani yenu. Nisamehe sana, kwa sababu mimi ni binti wa kazi tu.
Mage, mimi kwenye maisha yangu sipendi sana kuwa chanzo cha huzuni ya mwingine, na ndio maana nimeguswa kukuomba msamaha.
Wewe ni binadamu, hata kama ni mfanyakazi unasikia maumivu. Sawa? Nisamehe sana.
Lakini bosi, kwani wewe ukoje? Kwa sababu wewe ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Wewe ni mkubwa kwangu, mimi ni mdogo kwako. Wewe ni bosi, mimi ni mfanyakazi. Unaanzaje kuniomba msamaha mimi mfanyakazi ambaye sina thamani yoyote kwako wala kwa dada?
Mage, ukiwa kama ni binadamu mwenye hekima, hautakiwi kuangalia nafasi yako, jinsia yako au umri wako ili kumwomba mwingine msamaha. Unachotakiwa kuangalia ni kweli umemkosea. Sawa? Swali, je, mkubwa akosei? Je, bosi hawezi kumkosea mfanyakazi wake au mwanaume hawezi kumkosea mwanamke? Kwa hiyo ukiachana na wanaume wangu na ubosi wangu na kuwa mkubwa kwako, nimekukosea. Hivyo nina haki na nina haja ya kukuomba msamaha. Mage, usichokijua, Mama Shadia mke wangu hajui ya kuwa maisha ni kupanda na kushuka, kuna leo na kesho. Mimi unayeniona hapa Mage, sikuwaga hivi. Mimi nilikuwa chini, nimetoka familia ya chini kabisa, lakini Mungu akaniinua. Kipindi hicho kulikuwa na watu wana uwezo kuliko familia zetu. Sawa. Unadhani nilijua kwamba kesho yangu itakuwa hivi leo hii? Kwa hiyo mimi hata siku moja siwezi kumdharau mtu. Leo wewe unafanya kazi kwangu, amini nakwambia, kesho mimi naweza nikafanya kazi kwako. Hayo ndo maisha. Kama unajua hivyo kwenye maisha yako, hautomdharau mtu, hautonyanyua kinywa chako kumuongelea mtu vibaya. Sawa?
Sawa.
Usiwe na huzuni, naomba uniwie radhi, nimeteleza bosi wako, na nitafurahi nikikuona una furaha. Furaha yako inamaanisha umepokea msamaha wangu.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Una furaha.
Ndio.
Sawa, nashukuru.
Sawa. Dada kapata bahati ya kuolewa na mwanaume mzuri na mwenye roho nzuri kama huyu, ila dada haitumii nafasi hii vizuri. Natamani na mimi nije kupata mwanaume kama huyu. Ee Mungu akusaidie.
Pole kwanza na kazi shemeji yangu.
Na nashukuru shemeji.
Hongera kwa kupambana. Naona unapambana mwenyewe. Juzi nilifika tu hapa nikakuta fence ya mabati, naona leo umeanza kunyanyua ukuta.
Nashukuru Mungu anatupambania.
Hongera sana. Shemeji, kiukweli kuna vitu vingi sana ambavyo tumeviongea mimi na wewe. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumefanya, hiwe kwa kupenda au kwa kutokupenda, lakini kwa hili sasa naona sasa too much. Shemeji yangu, unajua unapambana sana. Yaani unapambana kwa ajili ya Mama Shadia na Shadia wako. Lakini kiukweli kuna vitu haviko sawa kabisa kwa upande wako. Yaani huyo mwanamke ambaye unapambana asubuhi, mchana na usiku kwa ajili yake, laiti kama ungejua ni mwanamke wa aina gani, usingejisumbua na kuichosha akili yako. Shemeji, Hajira mimi ni rafiki yangu, tena ni rafiki yangu wa damu sana.
Lakini mimi sijapendezewa na mfumo wa maisha yake. Na nimekuwa nikimshauri mara nyingi sana, lakini naona hataki kuelekea. Japo wewe unaona Hajra ndo chaguo la maisha yako, ndo mwanamke wa maisha yako ambaye ndo kila kitu katika maisha yako. Hebu niende tu kwenye pointi moja kwa moja. Hivi unajua kuwa Hajra ameshawahi kunilalamikia kuwa wewe humfikishi kileleni? Yaani tangu aolewe na wewe hajawahi kuridhika kabisa katika tendo la ndoa. Yaani hajawahi kuridhishwa na wewe. Na ndio maana mara nyingi huwaga hata ukitaka tendo la ndoa anakukatalia. Yote ni kwa sababu humfikishi kileleni. Na sio iko tu, mbaya zaidi kilichonifanya mimi mpaka leo hii nakuja kukusimamisha hapa na kukwambia haya, imeniuma sana. Hajra si alikwamba 300,000 wewe? Hivi unajua ile 300,000 ameenda kuifanyia nini? Si alikwamba 300,000 kwa ajili ya kwenda kufanya shopping ya nguo zake. Je, hiyo siku ambayo alienda kwenye shopping, hizo nguo alirudi nazo?
Hapana.
Alikwambiaje?
Aliniambia kama aliibiwa hiyo pesa.
Sikufichi shemeji yangu. Ile 300,000 hakupoteza wala nini. Ile 300,000 uliompa alienda kumwonga mwanaume ili amlizishe kwenye mapenzi. Haki ya Mungu. Tena mwanaume mwenyewe laiti ungemuona ungesema kweli mkeo ni mchafu katika wanawake wachafu duniani. Haendani naye. Mwanamke yani mwanaume maskini, mchafu, hana hela, alafu kibaya ameenda kufanya naye bila hata kutumia zinaa, akati yule ni mwasirika. Yaani yule mwanaume namjua fika ni mwasirika, familia yake yote imeathirika, lakini mwanamke wako ndo amempa pesa 300,000, yaani ameenda kununua ukimwi kwa hela yako mwenyewe. Kweli shemeji, huyo ni mwanamke wa kuendelea kumvumilia? Shemeji Hajra,
Si kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea, anazidi kunikandamiza mama kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikii nikiongea.
Bashadia, nishakwambia mimi nimechoka.
Sijui kanifanya nini, ila anajiona nakaribia kufa, maana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri wangu, hazinitoshi ananiongezea
Bashadi, Bashadia, nimekwambia nimechoka, niache nipumzike. Ah, hebu niache bwana.
Please basi. Kwa nini kila siku ni hivi mke wangu?
Ah, sitaki. Nishasema sitaki.
si kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea, anazidi kunikandamiza mama kila siku zinavyosogea.
Niache nipumzike Bashadia. Na usingizi. Bashadia, usiniguse. Nimekwambia nimechoka. Bashadia, hebu niache, niachie. Kitu gani ambaye uelewi?
Analala huko huko, siku nyingine arudi asikii nikiongea.
Nimekwambia niache, nimechoka, niache nipumzike.
Sijui kanifanya nini, ila anajiona nakaribia kufa, maana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka
Ah! Sitaki unichoshe, niache.
yaani tangu aolewe na wewe hajawahi kuridhika kabisa katika tendo la ndoa.
nyufa, nazeeka mimi kabla ya hazinitoshi, ananiongezea majukumu.